Naitwa Mwalimu Gerald Ndunguru, ni makamu mwenyekiti wa Baraza la Michezo mkoa wa Ruvuma. Kwenye sekta ya elimu kwa maana UMISHUMITA na UMISETA, huko nyuma ile miaka 2022, 21, 20 hatukufanya vizuri kwa mkoa wetu, lakini kuanzia mwaka jana tumefanya vizuri katika maeneo haya. Kwanza tuliweza kuimarisha vizuri mashindano toka ngazi ya shule kwa kuhakikisha kwamba shule zote zina vifaa vya michezo, zina viwanja vya michezo, lakini pia ushindani ulianzia kwenye ngazi ya chini kabisa, kwa maana ya ngazi ya kata. Mashindano yalifanyika katika shule na shule, hatimaye wakaunda timu ya tarafa, tarafa wakaunda timu ya wilaya, na tukapata wachezaji ambao walishindana katika ngazi ya mkoa, na wale wachezaji wazuri kama 120 hivi walienda kwenye mashindano kwenye ngazi ya taifa kule Tabora. Kwa upande wa shule ya msingi tulipata ushindi wa vikombe vitatu tuliweza kurudi navyo. Lakini vile vile kwa upande wa UMISETA tumeimarisha sana usimamizi na ufuatiliaji kutoka ngazi ya shule mpaka ngazi ya mkoa, na tukawa tumeunda timu ya mkoa na tukaenda kushiriki mashindano ya UMISETA kule Tabora na tulirudi na vikombe vinne. Na kwenye eneo hili tulibahatika timu yetu ya mkoa wa Ruvuma kupitia mchezo basket, timu yetu ilienda mpaka kushiriki michezo ya FEASSSA kule Rwanda. Lakini kwa mwaka huu tumejiimarisha vizuri zaidi. Kwanza tumehakikisha shule zote za sekondari na shule za msingi na viwanja vya kutosha, vina vifaa vya michezo vya kutosha, na ushiriki na hamasa ni kubwa sana katika ngazi ya shule. Na vile vile tumeunda timu za wilaya. Wanafunzi sasa hivi wako katika ngazi ya wilaya. Leo wanahitimisha mashindano yao katika ngazi ya wilaya, na kesho tunatarajia wanafunzi wa shule za sekondari kutoka katika halmashauri zote kuweka kambi katika shule ya sekondari Mazoezi tayari kwa ajili ya mashindano ya ngazi ya mkoa. Rai yangu kwamba kwa wazazi, wadau, wapenda michezo, siku ya tarehe 7 waweze kujiongea katika viwanja vya chuo cha ualimu Songea kwenda kutia hamasa na kuwaona vijana wetu namna gani wanaweza kupambana kwa ajili ya kupigania mkoa wetu, na ile itakuwa kama chachu ya kuwapa morali na moyo kwa kuzingatia kwamba wanaenda kuwakilisha mkoa wetu kwenye.
Jina naitwa Salum Masamaki, ni mwenyekiti wa Machinga mkoa wa Ruvuma, lakini pia ni mdau wa michezo na nimekuwa katika nafasi mbalimbali katika michezo mkoa wa Ruvuma, chama cha mpira wilaya, chama cha mpira mkoa. Nimefurahishwa sana kushirikishwa katika hichi kikao ambacho amekiandaa ndugu yetu Bwana Gerald Ndunguru. Kwa nafasi yake ni mwenyekiti wa kamati ya michezo, makamu mwenyekiti wa kamati ya michezo mkoa wa Ruvuma, na kuna kitu amekiona kwamba kuna uhitaji sasa katika mkoa wa Ruvuma kuweza kupata timu ambayo itakwenda kushiriki mashindano makubwa kama Premier League na hatimaye kuibua vijana wadogo walao mkoa wetu huo wa kimichezo. Sasa jambo hili lilikuwa linahitaji watu kama hawa, na mimi niko tayari kabisa kumuunga mkono katika hili jambo, na ni jambo jema, jambo zuri ambalo linahitaji liwe na mwendelezo. Lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa aliyefika ni mtu mwenye kupenda michezo. Alipofika tu alianza na hilo, alianzisha pale bonanza katika uwanja wa Majimaji, watu tulicheza pale, bonanza lilichezwa, akatoa zawadi za aina mbalimbali. Unamuona kabisa ana kiu ya kutaka kuwa na michezo ndani ya mkoa wa Ruvuma. Kwa hiyo ni mtu wa kumuunga mkono. Kwa hiyo jambo hili lilivyoanzishwa, na hatimaye nadhani wadau tutaitana kuweza kuzungumzia swala la michezo ili tujue sasa tunaanzia wapi, tunakwenda wapi, ili mpira wetu uweze kukua.
Naitwa Bwana Mohamed Suleiman Kuleka, katibu wa Machinga. Ni mdau wa soka wa maendeleo ya mkoa wa Ruvuma. Kwa binafsi leo tumefanya tukio kubwa sana la kuzungumzia habari ya michezo katika mkoa wetu wa Ruvuma. Kwanza nimpongeze sana ndugu yetu Bwana Gerald Ndunguru ambaye amefanikisha kuona namna gani michezo ya mkoa wa Ruvuma inaweza ikafanikiwa. Tumezungumza mambo mengi ikiwemo swala la kwa nini michezo ya Ruvuma haisongi mbele. Mimi nafikiri michezo inabidi iandaliwe kutoka chini alafu ipande juu. Leo michezo inabidi ianze mashuleni, ianze kwenye kata huko, zile michezo ile ambayo tunafanya ile ya mashindano ya mbuzi ya nini iendelee, ina tija kubwa sana kwa sababu kule tunakopata vipaji. Lakini nani mwenye nafasi ya kuwaunganisha watu wa Ruvuma katika swala la michezo?
Hiyo ndio changamoto namba moja ambayo inatukwamisha sana.
Naitwa Mwalimu Juma Nyumayo, mwenyekiti wa jamii mpya mkoa wa Ruvuma. Kwanza kabisa tunapenda sana kumshukuru makamu mwenyekiti wa kamati ya michezo, Baraza la Michezo mkoa wa Ruvuma, Bwana Gerald Ndunguru ambaye pia ni mwenyekiti wa TAHOSA. Tumemwomba makamu mwenyekiti asimamie mchakato wote wa kuhakikisha kwamba swala la michezo ni ajenda kama ilivyokuwa ajenda ya kilimo kwa mkoa wetu wa Ruvuma, na hili ataliweza kwa sababu amefanya mambo mengi, tunamfahamu na huwa ana uwezo mkubwa wa kusimamia mambo mengi, na kwa kushirikiana na watu wengine, serikali, chama na viongozi na wadau, hili tutafanikiwa. Mkoa wa Ruvuma lazima urudi kwenye ramani yake ya michezo.
Kwa majina naitwa Aneti Nyanyinde, mkurugenzi mtendaji na mwanzilishi wa Ruvuma Women Business Tanzania. Tukiangalia tasnia ya michezo na mwanamke, Mungu amempa karama yake nyingine kabisa. Kwa mkoa wa Ruvuma tunatamani kuona michezo haswa ya mipira ya miguu ikiwepo kwa wanawake ikikua, kama tunavyoona katika sehemu zingine. Tunafahamu maisha ya michezo sasa hizi ni uchumi pia. Basi kuna watu ambao wanawake ambao wasichana tu wa kike wanacheza michezo hiyo wajaonekana. Tunatamani kuona sasa ni wakati sasa wadau wa michezo mbalimbali mkoa wa Ruvuma kuona vipawa hivi wa watoto wa kike katika mkoa wetu kuweza kuviinua.